Immediately mwamini anafaa ajitazamie wapi? Kwenye neno la Mungu. Haleluya. Usipojiangalia kwenye neno la Mungu, utareact kwa kile kilicho kwenye nia yako kitatokea. Ndio utasikia kwamba tumekaa na wewe unijuangi. Eh? Wewe unanionanga tu. Kwa sababu sasa kinachoonekana kwenye nia yake hajataka. Maana anyway, utakuta huyu mtu ako sawa, ni mwana wa Mungu kabisa, nia yake inaendelea kujitisha katika neno la Mungu, lakini wakati uovu unakuja kwenye nia yake au wakati dhambi inakuja kwenye nia yake, anahitaji areact katika neno la Mungu. So atatulia, aanze kumeditate neno la Mungu, alafu atakachokitoa kitadhihirisha pendo la Mungu. Lakini kwa sababu kimekuja kwenye nia yako, alafu ukasahau kule kutakaswa kwako, ukasahau kule kusamehewa dhambi kwako, ukasahau kule namna Mungu anavyokupenda, unaponyoka pale na kutamka mambo ambayo yanapita fahamu za watu. Hata we mwenyewe unatamka maneno mazito mazito ambayo maneno yenyewe hata mwenyewe huwezi kuyabeba. Mtu akikurekodi akuuliza kwamba unajua ni wewe ulizungumza haya maneno, unasema jameni, ni mimi kweli? Sikia.
Naweka Biblia chini.
Unajua jaribu linakujanga aje? Unaona kama changamoto yenye imepata ndugu zetu, changamoto kama hiyo wakati imepatikana, ujue usipo maana mambo hebu ukipata kitu kama hicho, mambo yanayokuja kwa nia yako ni mambo rahisi rahisi. Ama mama wakati alikuwa kwa nyumba alihusika kwa hii maneno nini? Bana. So kuna mambo yana ring. So usipojizuia, so kutuliza nia yako ni katika neno. Neno litakuwa kama ni maji ya kupoesha. Lakini usipojiangalia kwenye neno utaropoka maneno mazito. Baada ya kuropoka, ukikaa chini ukianza kukuna ndani, nasema hapana, ni mimi. Ni kama mlevi akishaongea mkuche wakati ambapo ametoka kwa ulevi. Anasemaje? Mimi ati nilikuwa nasema hivi? Hapana, hapana. Mimi. Kumbe alikuwa ametoka out of mind. Amefanya vitu vya ajabu. Haleluya. So muamini anahitaji siku zote nia yake ijitiishe katika nini? Neno la Mungu. Ndio maji ya kutuliza nia zetu. So namba 1 Peter 1:15 anasema ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. So ni katika nia yako yote. So chochote ambacho kimekuwa exposed katika nia kitadhihirika katika mwili. So mwili, andika hiyo, andika hiyo. Andika mwili. Andika mwili, nazungumzia mwili wa matope huu mwili wa damu na nyama ndio nazungumzia. Mwili umeumbiwa kujianika. Mwili umeumbiwa kujianika katika chochote ambacho kitakuwa katika nafsi yako au katika nia au katika mind. Mwili umeumbiwa kujianika katika chochote ambacho kitakuwa katika nafsi yako au ndio nia au kwa kisungu ni mind. Mwili umeumbiwa kujianika katika chochote ambacho kinafanya nini? Kinatawala. Oh, andika hivi, mwili umeumbiwa kujianika katika chochote ambacho kinatawala katika nafsi. Kinatawala katika nafsi au katika nia au katika mind. So chochote kitakachotawala nia yako au nafsi yako lazima kitakuwa nini? Kitajianika katika mwili wako. Mwili umeumbiwa kujianika katika chochote ambacho kinatawala katika nafsi au nia au kwa kisungu mind. Hallelujah.
Amen.
Sasa niangalie. Mwili umeumbiwa kujianika katika chochote kitakachofanya nini? Kitakachotawala nini? Nia yako. Hallelujah.
Amen.
So nia yako kama imetawaliwa na chuki, hiyo chuki itafanyaje?
Itaonekana.
Elewa, chuki haiko rohoni, chuki iko wapi? Kwenye nia, mwenendo wa mtu, si ni kweli?
Amen.
Paulo anasisitiza, mitume wanasisitiza kwamba msienende katika watu wa mataifa ambao wanasema watu wa mataifa wanaenda katika chuki. Tuliona last.
So chochote kitakachotawala kwenye nia yako kitakuwa exposed wapi? Kitakuwa exposed wapi? So wakati kitu kinakuja kinatawala nia yako, so angalia sasa, kama upendo wa Mungu ndio umetawala kwenye nia yako, ni nini kitatokea?
Pendo.
Na kama ni chuki, so ni nini kilimtawala Kaini? Si upendo, si kweli? Chuki ilipomtawala alifanyaje? Aliua. So chochote kinachotawala nia yako ndio kitakuwa exposed nje. So ni kuwa makini wakati ambapo nia yako you need to control. Control nia yako kutokea kwa neno la Mungu. Nasema hivi, uovu hautakomaa kukuja kwenye nia yako. Mawazo mabaya hayatakomaa kukuja kwenye nia yako. Yataingia. Wakati yanaingia, react. Jitazame katika nini? Dili nayo katika hili neno lililoandikwa. Utakaa tu mahali ukuta kwamba mambo yanakuja humo kwenye nia yako ambayo hayafurahishi kweli, si mzuri. Usiruhusu yatawale nia yako na kudhihirika. Rudi katika neno la Mungu, anza kumeditate, anza kulikula katika neno la Mungu mpaka lianza kudhihirika nje. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So unakuaje mtakatifu? Unakuaje mtakatifu? Andika hivyo swali, unakuaje mtakatifu? Unakuaje mtakatifu? Maana si imesema iweni watakatifu. Si tulisoma? Tulisoma kwamba iweni watakatifu. So unakuaje mtakatifu? Unakuaje mtakatifu? Waefeso 4:24. Ephesians chapter 4:24. Waefeso 4:24 inasema mukafae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. So tunakuacha watakatifu. Tunakuwa kwa kufaa utu mpya ambao uliumbwa katika hali ya utakatifu. Tunakuacha watakatifu ni kwa kufaa utu mpya. Tunakuaje watakatifu? Paulo anasema tunakuwa watakatifu kwa kufaa. Faeni utu mpya. So tunakuwa watakatifu kwa kufaa utu mpya ambao uliumbwa katika hali ya utakatifu. Maana yake ule utu mpya unaofaa ni mtakatifu tayari. Kama unaandika hiyo sentensi, andika haraka tafadhali. Faeni, nimesema unakuaje mtakatifu? Unakuwa mtakatifu kwa kufaa utu mpya ambao unakuwa mtakatifu kwa kufaa utu mpya ambao uliumbwa katika hali ya utakatifu. Ambao uliumbwa katika hali ya utakatifu. Maana yake ule utu mpya, maana yake ule utu mpya unaofaa, yani ule utu mpya unaoufaa ni mtakatifu tayari. Anaposema ufaeni utu mpya ulioumbwa kwa namna ya utakatifu, maana huo utu mpya tayari ni utakatifu, ni mtakatifu, umeumbwa kwa hali au kwa namna ya utakatifu. So uliumbwa katika hali ya utakatifu tayari. So unao tayari na ni utakatifu tayari. Maanake huo utu mpya uliumbwa katika hali nini? Uliumbwa katika haki na utakatifu wote. Huo utu mpya uliumbwa katika haki na utakatifu wote. So mwamini anafanywa haki, hatafuti haki, yeye pia amefanywa haki ya Mungu. So mwenendo unakuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Andika hivyo, andika mwenendo unakuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na hiyo iko ndani yako tayari, hautafuti. Mwenendo unakuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mwenendo. So unaufaa utu mpya. Huo utu mpya tulisema tunafaa wakati tunakaa kwenye mafundisho. Huwezi ukaufaa nje ya mafundisho. Hatimaye unafundishwa, kuna vitu tayari vinaanza kutondoka ndani yako na utu mpya unachukua nafasi ndani ya nia yako. So usiniambie nitaomba kufaa. Uombi maombi ya kufaa. Unakaa kwenye elimu ambayo kama leo hii tunavyofundisha kumjua sana mwana wa Mungu. So mwenendo unakuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mwenendo wetu unakuwa kama unakuwa mtakatifu kama yeye nini?
So kwenye mwenendo wetu, kwenye nia zetu, ambapo kuna mwenendo pale, unakuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na hiyo iko ndani yetu tayari, hatutafuti. Hatutafuti. Unauchukua huo utakatifu, unauweka katika nia yako. Andika kwamba unauchukua huo utakatifu unauweka katika nia yako. Na huo utakatifu, elewa, tunapofundisha hivi kuna vitu vinatondoka ndani yako. Kile ulikuwa hakikai sawa kinakaa sawa. Unauchukua huo utakatifu unauweka katika nia yako. Unauchukua huo utakatifu ambao tayari ni utu mpya ulioumbwa tayari katika hali ya utakatifu, unaufaa, unauweka katika nia yako. Unauchukua huo utakatifu unauweka katika nia yako, utakatifu wote. So mtakatifu ni aliyetengwa kwa kusudi maalum, ametengwa kutoka katika ulimwengu. Nasema hivi tumesema unauchukua huo utakatifu unauweka katika nia yako. Unauweka katika nia yako. So mtakatifu ni aliyetengwa kwa kusudi maalum, ametengwa kutoka katika ulimwengu. Wa Hebrews chapter 2:11. Nataka kumaliza, so nakimbia kidogo. Hebrews chapter 2:11. Hebrews chapter 2:11. 2:11. Hebrews chapter 2:11 inasema hivi: maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa. Maana yeye atakasaye, so kuna atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili ya hii aoni haya kuwaita ndugu zake. Elewa, anazungumzia Kristo anayetakasa. Haleluya. Anazungumzia Kristo, maana Kristo ametutakasa kupitia damu yake. Haleluya. So kuna anayetakasa na hao watakaswao. So ni Kristo ametakasa au ni Kristo aliyetutakasa. Sisi ni watu tuliotakaswa. Haleluya. Sisi ni watu tuliofanya nini? Tuliotakaswa. Ukiungana na Kristo maana yake umetakaswa. Ukisaliwa na yeye umetakaswa, umesaliwa kutokea kwake. Maana yake wewe umetakaswa, umetengwa. Haleluya. First Peter, turudi First Peter 1, First Peter 1:15. First Peter 1:15 iko wapi? First Peter 1:15. Tusome 14 na 15. Wacha tusome 15 alafu turudi 14. First Peter, nasema First Peter chapter 1:15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Number 14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. So tamaa za kwanza za ujinga ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu haujajifahamu. Haleluya. Yaani mtu ambaye hajielewi anakuwa katika tamaa za ujinga wake. Haleluya. Mtu unapokuwa ujifahamu utakuwa katika huo ujinga. Utaenenda kama mtu wa mataifa kwa sababu haujifahamu. So muamini pia, muamini anaweza enenda kama mtu ambaye hajaamini, si mwokovu. Anaweza akaenenda tu kama watu wa dunia hii, lakini ni nani? Oh, si kama unanipata. Nasema muamini anaweza enenda kama mtu wa, kama ungekuwa muamini kama hangeweza kuenenda kama mtu wa mataifa, Paulo hangesisitiza na mitume wote kufundisha kwamba msijifananishe. Haleluya.
Amen.
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. So unaweza ukaenenda kama tamaa za ujinga wako kabla ya imani. So mtu ambaye mpaka leo ni muamini lakini hajajifahamu, huwa anaenenda kama nani? Mtoto mchanga. Haleluya.
Amen.
Anakuwa anaenenda katika ujinga. So kama hujajifahamu, na nikwambie ndugu, wacha tu ujinga, kaa chini kwenye elimu, pia nitakuwa tunakusaidia, si matusi. Yaani ukiona mtu anapeperuka peperuka, anaquote quote tu, hata kama ni mhubiri tu, ni mhubiri, anaquote quote tu vipengele, akichomoa hii, anakusanya kusanya, akichenga hoja zake zenye amesimamia za kutetea dini yake, na umwambie mimi nakushauri kwamba uache tu ujinga, wewe kaa chini ujifunze elimu ya Kristo. Kwa hiyo utakuwa umemtukana. Maana kila anachofanya si ni ujinga.
Mm.
Unajua shida siku hizi bwana, ukiita mtu hivyo atakuchukia milele siku zote mpaka atoke mwilini. Umeniita mjinga, mimi nafaa kona hivi na ubiria, nina kanisa na watu 1,000, unaniambia wewe mjinga?
Niliambia hivyo mtu akaniambia sina upendo.
Anasema alishaambia mwingine hivyo akamwambia hana upendo. Lakini si maandiko inasema mwamini anaweza akaenenda kwa ujinga kufuata tamaa za kawaida, tamaa alizotoka, anaenenda kama mtu wa ulimwengu huu. Hata ni rahisi tu, mama uko hapa kwa nyumba, yani umefikia viwango unatusi tu watoto, mjinga wewe, mwofyo, mpumbavu. Kila saa ukikaa ni matusi tu yanatokea. Kwani yani unachana maasira zako kwa watoto, matusi, unawatusi ya majina ya ajabu ajabu. Huoni kwamba wewe unaenenda katika ujinga? Rudi katika nini? Neno. Haleluya.
Amen.
Rudi katika neno. So ujinga tunaweza watu hata waamini wanaweza wakaitwa ujinga. Ukianza ujinga tunakwambia acha ujinga, kaa kwenye fundisho, jifunze. Haleluya.
Amen.
Mwingine niliona kwa group ni watu wa neema tu, mtu mzuri. Anafundisha, yani ni mtu ambaye anafundisha injili ya Kristo. Aliingia kwa grupu la wenyewe. Kuingia kwa grupu la wenyewe, kuingia tu kwa grupu tu pap, akatuma fundisho. Mwenyewe, so mwenye mwanzilishi wa grupu akamuuliza, jameni bwana, si grupu lina description, unafaa tu usome na uone, si kweli? Yaani kuwa mtulivu. Unaingia, unajua kuna watu fani, anaingia kwa group hata ajui chenye. Unajua kuingia kwa group ni kama umeenda kwa jikoni ya wenyewe. Hata hujui jikoni nini kiko. Wewe unatoka tu unapita jikoni, bedroom, chini ya kitanda bwana. Wewe unaingia kwa group la wenyewe umeshaanza kutuma ma vitu. So alipoambiwa hivyo akajitoa. Alipojitoa, nilipomuona kwa Facebook, ilikuwa grupu la WhatsApp. So kwenda kwa Facebook, unajua kuna kitu aliandika hapo kwamba wahubiri jameni, wacha kuona kwamba ni wewe peke yako, wewe ndio wakusema, watu wakuone wewe, wakusikiza wewe. Elewa pia kuna wengine pia wanahitaji kusikiliza. Sasa anajibu mwingine bwana, nilishangaa sana. Nikashinda hapo kuna heshima. Wewe umeambiwa maji umeingia jikoni yangu sana nikakwambia kuwa mtulivu. Ni kama mmekuja kwa mtu, mnaingia jikoni akwambia, ah bwana, kweli watulivu, mtasafiwa chakula, mtapewa mwelekeo. Alafu wewe unachomoka unaenda, alafu unaanza kuleta matusi. Kweli ni nzuri? Ukiambiwa kwamba uenende kwa upendo, unasema kwamba si sawa. Ni kama mwingine, nafurahia kuna mama mwingine huwa anamfuatilia, anasema watu anasema tafadhali kama unakuja kwenye group una request kuwa rafiki yangu. Anasema kila nitafanya wakati ume request nitaangalia your wall yako profile, nione unafanya nini pale. Na wewe pia unafaa uangalie, maana anasema kabla hujani request angalia profile yangu. Kama unajua uwesani na kilicho hapa, acha. Maana anasema wewe una request, unakuja alafu umeanza kuleta dini yako kuniambia namna ya kufaa. Kwa sababu tu mama anashuka, mama anafaa, anaishi kwa raha zake na anamhubiri Yesu Kristo. Haleluya. Sasa badala ya kuja kwa ole yangu, si ulikuwa uangalie kama unaona kwamba ninafaa visivyo stahili na dini yako, usikuje. Kuliko kukuja alafu unaleta mambo ya dini yako kuingisha kwa mambo yangu, vitakubaliana? Nikasema hiyo ni point. So wakati mwingine muamini unahitaji kuwa nini? Mtulivu. Haleluya. Mwamini anafaa adhihirishe mwenendo mzuri. So tamaa za kwanza ni ujinga kwa sababu haujajifahamu. So kutii ni nini? Andika kutii ni nini? Au mtii ni nani? Kutii ni nini au mtii ni nani? Sasa hapo ndio unahitaji kuelewa kabisa. Kutii. Kutii ni nini au mtii ni nani? 1 Peter 1:3. 1 Peter chapter 1 verse 3. Kutii ni nini au mtii ni nani? 1 Peter chapter 1:3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi Alitusaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kumfufua, kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi, ni rehema zake nyingi maanake ni katika utajiri, alitusaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima. So kuzaliwa mara ya pili ndio tulipokea nini? Uzima wa milele au uzima. So kwa kumfufua, kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. So tulisaliwa mara ya pili na kupokea uzima wa milele wakati ambapo tunaamini katika Kristo kufanya nini? Kufufuliwa kutoka kwa wafu. So mtu yeyote ambaye hajaamini kwamba Mungu alimfufua Kristo kutoka kwa wafu, anakuwa bado hajaamini. So imani imejikita katika kuamini kazi aliyoifanya Mungu kwa kumfufua. Alitimiza ahadi aliyoahidi. Ahadi ya Mungu ni nini? Ilikuwa ni kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. So hapo tunapoamini katika kufufuka kwa Kristo, tunakuwa tumesaliwa mara ya pili na tumepokea uzima wa milele ndani yetu. So tunatii kwa sababu, tunatii, andika tunatii kwa sababu tuliamini. Tunatii kwa sababu tuliamini ufufuo wa Kristo. Tunatii. Yeyote ambaye ameamini katika ufufuo wa Kristo ni mwana mtiifu, ni mtoto mtiifu, ni mtii. Yeyote anayeamini, tunafanyaje? Tunatii kwa sababu tuliamini ufufuo wa Kristo. Elewa, wakati wa Paulo alisema kama mnasema kuna kiama ya wafu, vitu kama hizo, maanake kuna wale waliokuwa wanapinga katika ufufuo kwamba Kristo hakufufuka. Lakini yeyote aliyeamini katika ufufuo wa Kristo, maanake amefanya nini? Ni mtoto mtii. So kutii ni mwitikio wa imani katika ufufuo wa Kristo. Hapo ndio tutamalizia ili tutaendelea next. Andika, kutii ni mwitikio wa imani katika ufufuo wa Kristo. Kutii ni mwitikio wa imani katika ufufuo wa Kristo. 1 Peter chapter 1 14. 1 Peter chapter 1 14. Kutii ni mwitikio wa imani katika ufufuo wa Kristo. Kutii ni mwitikio wa imani katika ufufuo wa Kristo. Na pia tulipokuwa tunafundishwa pia tunaendelea kupanua kabisa kwamba imani pale manake tunakuwa tumetii katika uaminifu wa Mungu. Tunakuwa tumetii katika uaminifu wa Mungu. Uaminifu wake wa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. Haleluya. So kama wewe unaamini katika wafu, yani Kristo kufufuliwa, manake wewe ni nani? Ni mtoto mtii. 1 Peter 1:14 anasema, 1:14 anasema kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. So wewe tayari umeshaamini katika ufufuo wa Kristo, wewe ni mwana mtiifu. Haleluya. Wewe ni mwana mtiifu. Wewe ni mwana mtiifu. Wewe ni mwana mtiifu. So mwamini si mwana wa kiburi. Mwamini si mwana wa kiburi. Yeye ni mwana mtiifu. Yeye ni mwana mtiifu. Tutaendelea next, tutakomea pale. Tutaendelea next. Hili ni somo nzuri, ukiendelea kulipata huku mbele itafungua mambo vitu vingi pia ndani yetu. Somo alisia pale. Tutaendelea na part 1.